Kwa jinsi ilivyokuwa tukio, ilikuja gari hapa ikapaki, maana hapa ni kilo hapa, mimi natafuta riziki na wale wanatafuta riziki. Swala la riziki, ukiona mwenzako mahali anatafuta riziki ampata tatizo, lazima utolee macho. Alikuja jomba akaingia hapa na gari yake, kaja gari ndogo ikapaki. Sasa tukashuhudia, tukajiuliza kwa nini gari imekuja kumblock hii gari hapa mbele. Tukauliza tatizo ni nini? Sasa tukujibiwa, cha kwanza aliyoshuka kwenye gari ile Alphard alikuwa ni dereva. Mbele kwa kuna mtu na nyuma kwa kuna mtu. Akamuuliza, "Oya, mbona umenitukana?" Yule kondakta akamjibu, "Nimekutukana vipi?" Akaambia, "Umenyoshia kidole cha kati." Akaambia, "Brother, ulize mbo abiria nimekutukana vipi?" Akaambia, "Mimi siongee na wewe." Akamchukua yule mtu akamuingiza kwenye gari. Alivyomuingiza kwenye gari, akaja akashuka dereva, akamuuliza, "Mbona ni kondakta wangu unamchukua, anahesabu, ana hela mafuta. Mnapomchukua hivyo ni staili gani?" Akamwambia, "Ase, ingia na wewe kwenye gari." Dereva anaongea naye, akaingizwa kwenye gari, mlango ukafungwa, jamaa akaondoka na huyo jomba. Sasa alivyoondoka sisi tukashindwa kuelewa ni vipi gari ilikuwa imepakiwa hapa. Ikabidi mimi nitoe gari nipake pale pembeni mpaka majamaa watapokuja. Alivyorudi sasa, kauliza tatizo ni nini? Au majamaa ni maskari? Akasema sio askari. Ila hao majamaa sijui ni wauza matunda, mwingine ni mtu wa madini. Ila watu walivyoona kama jamaa amewatukana, wakaleta shida kama hiyo. Tukauliza kwani amechukua hela? Wao kuongea kitu chochote kuhusu hela, amewapiga? Hawajaongea kitu chochote kuhusu kuwapiga. Kaambia tatizo ni nini? Asema kwa kuwa ameshaisha, tuachana na mambo alioisha, tufanye mambo mengine. Kwa walivyokuja wakawasha gari wao wakapakia wakaondoka. Ila sisi sasa tuliokuwa stendi, hii style walioleta hivi, sisi tulishindwa kuingilia kwa sababu brother, unaweza ukaja au mimi sikujue ni nani. Unaweza ukawa uko kazini kama mimi nilivyokuwa kazini, siwezi nikakuingilia katika mamlaka yako wewe unayoyafanya. Ukauliza kwa tatizo ni nini? Nikamwambia nyamaza, wewe hujui kitu wowote. Sisi tumewachukua watu wetu, kwa hiyo tuachane na watu wetu. Basi tukabidi tunyamaze kwa sababu hatuwezi jua ni serikali au ni watu binafsi, watu wenye mamlaka yao. Tukang'ata meno brother, maana tuna mamlaka kuongea na mtu wowote. Ndio hivyo tu kaka mkubwa.
Kwenye hili kwenu inafunza nini ili mlindane?
Mtu yoyote anaona ili tukio hilo linatokea, sisi tunanyamaza kwa sababu hatuna mamlaka kuongea. Tukiongea leo hii, wewe unafanya kitendo kama ukanichukua na mimi tayari ushaniletea matatizo mimi.
Unajua sio kila mtu ambaye anamchukua mtu sio mtu wa serikali, si unajua hilo?
Inaeleweka? Lakini brother, huwezi jua mtu wa serikali na raia, maana wote wanavaa kiraia.
Wewe uhuni wa kutekana Dar es Salaam umefika hadi Arusha.
Arusha umezidi mzee. Na mimi kitu nilichosema, light ingekuwa ni mimi nimetekwa, dadi, sijui ingekuwaje. Kwa sababu mimi huwezi niambia ingia kwenye gari na miguu yangu. Si yenyewe tunasema pigo la mwisho ni kukimbia mzee. Mimi ningeng'oa. Lakini kama kamanda na gari haizi ng'oa, ataacha mshahara. Kwa lazima apambanie kombe lake bro. Tumia kama lisali moja kurudi. Alafu akuongea kitu chochote, vipi kimetokea? Ah, wametuacha stendi kubwa. Tatizo ni nini? Watu wametulia. Kwa hiyo mfosi tena mtu akuelezee shida yake, kwa inabidi unyamaze, apakie aende.
Baada ya hapo mmeonana nao tena au hawajarudi hapo?
Walirudi, ila mpaka sasa hivi hawajarudi tena. Wako nadhani labda wako chini mambo ya kazi.
Ni kawaida huwa wanarudi siku ngapi?
Haijaitokea kitu kama hicho hapa stendi. Hii ndio kwa mara ya kwanza mtu kutekwa mbele za watu.
Kwa hao wenye haisi mtarajia wawe na mizunguko mingine baada ya mzunguko huo, ama ni kawaida wakipiga ya mzunguko mmoja wanaenda kutulia?
Huwa inakuwa hivi, wanaweza wakaingia stendi ndogo au wakanyongea mbele mbele wasingie stendi ndogo, ila baada ya kushikwa walikuja wakapakia na wakarudi wakapakia, ila mpaka dakika hii hatujajua kwamba ndo wameenda huko kwa ndo hiyo kurudi chini ya mti au wajenge stendi ndogo, hatujajua mpaka dakika hii.
Lakini walikuwa na utulivu.
Utulivu huko, ila na ukimwangalia mtu wenyewe aliotekwa ni mtu ana umri, sio mtoto kwamba kuweza kumtukana mtu, ni mtu mzima anajielewa kwa akili yake. Bora uone manyoka kama sisi sasa, kweli uchali labda amekula mafuta taa kweli ni mawenge, lakini mtu anajielewa.
Asante. Kwa majina ninaitwa Musa Njuga, ni mwenyekiti mmoja wa madereva wa daladala mkoa wa Arusha. Ndugu mwandishi, kwa kweli kwanza nilipokea kwa mshtuko mkubwa kusikia kuna dereva wetu ametekwa. Maana asubuhi mimi sikuwepo, nilikuwa nimeenda shule kwa ajili ya mambo ya watoto. Sasa nimekuja kama saa 6 pale ofisini. Wakati nimeagiza chakula na kula ndo nikaona kwenye klipu kwanza. Ikabidi niulize nini kimetokea, ikabidi niulize huku stendi ndogo. Lakini kutokana na kuto kupata majibu sahihi, imenibidi mwenyewe nitoke sasa nije kwa ajili ya kufuatilia kwamba nini kilichotokea. Lakini kama ulivyosikia maelezo ya Vijana wetu ambao wako hapa wameeleza vizuri, lakini kwa sisi kama uongozi wa madereva kwa kweli hatujafurahishwa kabisa na hiki kitendo na hatukiungi mkono, na tunaiomba serikali kupitia jeshi la polisi, pamoja na kwamba inasemekana, maana hatuna uhakika, inasemekanika wale vijana wamerudi, kwa sababu mpaka sasa hivi sijajua majina yao, kati ya dereva na kondakta sijajua majina yao. Naendelea kufuatilia ili nijue, je, ni kweli ndio wenyewe wamerudi au ni wengine wamekuja kuchukua gari. Lakini kama ni kweli ni wenyewe wamerudi, sisi kama viongozi wa madereva hatuungi mkono kabisa swala hili, na tunaiomba serikali kupitia jeshi la polisi, wale waliofanya hilo tukio wanaonekana kwenye ile klipu, tunaomba watafutwe na wachukuliwe hatua za kisheria, kwa sababu hakuna sheria inayomuongoza mtu akifanyiwa kosa aje amteke mtu. Kwanza wanaleta taharuki, pili wanasababisha sasa na sisi madereva tuishi kwa wasiwasi. Kwa hiyo hatuko tayari kukubaliana na hili, na tunaliomba jeshi la polisi lichukue hatua haraka na tupate mrejesho kwamba wale watu wamekamatwa na wamechukuliwa hatua ambazo zinastahiki.